Naitwa johanessjohn, Success Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna tabia kuu sita lazima ambazo kama unataka uwe tajiri mkubwa ni lazima uziige na uziishi. Na hizi tabia ina maana sio ombi, ni lazima. Kumbuka, kwenye maisha ya kuhitaji utajiri, kwenye maisha ya kutaka mafanikio, kwenye maisha ya kutaka uwe mtu mkuu na ufanikiwe sana hapa duniani, sio jambo la lele mama, sio jambo la kupuuza, sio jambo la kuishi maisha ambayo muda mwingine yanakuwa ni ya kuona mambo kirahisi rahisi. Ila kuna tabia ukiziweka kwenye maisha yako, mimi nakupa uhakika utapata ile pesa unayohitaji, utakuwa tajiri na maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Tabia ya kwanza kabisa ambayo nakushauri izingatie na anza kuiishi, anza kuiiga mara moja, ni usiwe ni mtu wa kukata tamaa. Kumbuka, kukata tamaa ni tabia mbaya. Kukata tamaa ni tabia ambayo itakunyima fursa, itakutengenezea maisha magumu na itakufanya uone tatizo kwa kila fursa. Sasa lakini ukianza kuwa ni mtu wa kutokata tamaa, hata kama uumie, hata kama uteseke, hata kama ujione sasa hapa siwezi nikasonga mbele, ule ujasiri wako wa kusema sikati tamaa, ni lazima nifanikiwe, lazima niwe mtu mkuu, lazima ndoto fulani hii itimie, lazima nipige hatua hata kama kuna vizuizi, hata kama kuna upinzani, hata kama nakatishwa tamaa, hata kama naambiwa mimi siwezi nikapiga hatua. Lakini wewe ukisema ndani kwa ndani, ukasema mimi nitafanikiwa, mimi nitakuwa mtu bora, mimi nitafika mbali, hakuna cha kunizuia, lazima nipenye hata kama kuna sehemu yenye miba. Nakupa uhakika utafanikiwa, utakuwa mtu mkuu, utakuwa tajiri, utamiliki pesa yoyote unayohitaji hapa duniani na maisha yako yatakuwa ya thamani. Lakini kitu cha pili au tabia ya pili ambayo nakushauri iige haraka sana na anza kuishi kwenye maisha yako, anza kidogo na kile kidogo ulicho nacho. Usisubiri kwamba mpaka niwe na mabilioni ya pesa ndo nianzishe biashara. Usisubiri kwamba niwe na pesa nyingi ndo nianzishe huduma fulani. Kumbuka, watu waliofanikiwa wamekuwa tayari kuanza hata bila kitu chochote. Wamekuwa tayari kuanza hata kwa kile kidogo tu walichonacho, lakini muda mwingine wameanza hata kwa kutengeneza hasara, ili mradi watengeneze msingi wa kuja kuwasaidia kuwa watu bora. Kumbuka, ule ubora unaohitaji hapa duniani sio kitu unazaliwa tu au unakuwa tu ghafla kinatokea kwenye maisha yako. Kinakuhitaji jasho, kinahitaji ujitume, kinahitaji uteseke muda mwingine, kinahitaji muda mwingine ujinyime, uanze kidogo kidogo ili uje kupata kitu kikubwa zaidi. Lakini tabia ya tatu ambayo nakufundisha leo iweke kwenye maisha yako na anza kuishi ni kuwa ni mtu wa kuweka akiba bila kuchoka. Tena muda mwingine weka hata kidogo, haijalishi unaingiza shilingi ngapi, hata kama ni shilingi 1000, jitahidi shilingi 100 iweke kama akiba. Unapata 10,000, 1,000 iweke kama akiba. Hata kama muda mwingine ujinyime, muda mwingine ule kidogo, lakini ukiwa ni mtu wa kuweka akiba, hata kwa kujitesa, kuweka akiba, kuweka akiba, kukusanya, kuweka akiba kidogo kidogo, na kupa uhakika ndani ya mwaka mmoja, ndani ya miezi 6, ndani ya wiki ngapi, utakuwa ni mtu wa tofauti kabisa. Kumbuka, ile hela unayoiweka kama akiba ndo bora, ni ya thamani na ina nguvu ya kufanya jambo kubwa sana hapa duniani kuliko hela unayoingiza kila siku ya Mungu. Usiwe ni mtu wa kuishi kwa mazoea. Kumbuka, kuna wakati utakosa nguvu, kuna wakati utakuwa na nguvu za kufanya kazi, kuna wakati utazeeka, kuna wakati unaweza upate tatizo au changamoto la kiafya, huwezi ukaendelea tena kufanya kazi. Sasa ukiwa ni mtu wa kutegemea kwamba nifanye kazi niingize mkono mdomoni, nifanye kazi niingize mkono kinywani, utaishi maskini na hautofanikiwa kabisa hapa duniani. Lakini kama unataka pesa nyingi, uwe tajiri, ufanikiwe, ndoto zako zitimie hapa duniani, anza kujinyima, weka akiba hata kama ni kidogo. Ndani ya muda mfupi maisha yako yatakuwa ya thamani na utafanikiwa kuliko matarajio yako. Lakini tabia ya nne ambayo nakufundisha ielewe ni siku zote endelea kujifunza au keep learning. Usiwe ni mtu ambaye baada ya kumaliza shule umefunika vitabu, Uendelee na maisha. Kumbuka, usipojifunza dunia itakufundisha, watu wasio sahihi watakufundisha. Lakini ukianza kufuatilia video nzuri za mafunzo ya biashara, ukianza kusoma vitabu vizuri, ukianza kufuatilia kujifunza from practicals, wafuate watu waliofanikiwa, waulize wamefanyaje, wamepita njia gani. Anza kufuata vitabu, anza kufuata, yani usiwe ni mtu ambaye unakaa idle, hautaki kuongeza elimu yako, hutaki kusoma masomo ya mafanikio. Kumbuka, personal development ni kitu ambacho kitakubadilisha maisha. Usikariri tu kwamba kusoma ni kuingia kwenye vitabu mitaala ya kishule basi. Hapana, maisha ya huku mtaani ndo maisha yatakudetermine kwamba utakuwa tajiri au maskini. Anza mara moja kufata elimu ya haya maisha ya mafanikio. Anza kufuatilia uhalisia wa hapa duniani, watu wanafanyafanyaje kazi, wanafanikiwaje, wametumia mbinu gani, siri gani iko nyuma ya carpet ambayo imewafanikisha watu wengi, nguvu gani wanaitumia ili wafanikiwe. Na hizi siri ukishazijua, na kupa uhakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Utafanikiwa kuliko matarajio yako, nyota yako itang'aa, utakuwa mkuu mbele za watu, familia, maisha, uchumi, biashara yako zitafanikiwa kuliko yale matarajio yako. Lakini tabia ya tano ambayo nataka uiige kwenye maisha yako ni kuelewa kuwa lazima ujue kuwa kutengeneza pesa kuna take time au kunahitaji muda. Usiwe ni mtu ambaye unatumia shortcut. Vijana wengi wamekuja kuathirika kabisa hapa duniani, wanahitaji shortcut katika kutengeneza pesa. Ndio maana watu wengi wameishia kwenye kubeti, watu wengi wameishia kwenye kufanya vitu vya ovyo, watu wengi wamejikuta kwamba wanaanzisha vimiradi tu vya muda mfupi ili mradi wapate pesa, biashara za msimu. Sasa hii haitokufanya utengeneze jina, utengeneze brandi na utengeneze mazingira ya kudumu kwenye masuala ya mafanikio. Ili uweze kufanikiwa na mafanikio yawe yanajongea kila siku ya Mungu kwenye maisha yako, weka miradi ambayo ita take time. Weka maisha ambayo au biashara ambayo itakuwa itazidi kupanuka zaidi, na hii itakutengeneza uwe ni mtu ambaye utafanikiwa, utakuwa tajiri, utafanya mambo makubwa na utamiliki pesa nyingi na ndoto zako zitatimia. Lakini cha sita na cha mwisho ni kutengeneza uhusiano na watu sahihi na wa muhimu. Watu wengi wamekuja kuathirika na kukosa connection na kupoteza mwelekeo hapa duniani ni baada tu ya kuingia uhusiano na watu ambao hawana fikra za maendeleo. Unaingia kwenye uhusiano na mtu mlevi tu, huyo atakushauri kunywa pombe, utatumia pesa ovyo na utakuwa maskini. Unahusiana na mtu ambaye ni mzinzi, ni malaya, huyo atakufundisha uzinzi, hela yote utaishia kwenye kuhonga, hela yote utaishia kwa wanawake au kwa wanaume, utapoteza focus, utapoteza mwelekeo, utakuwa ni mtu wa ovyo hapa duniani na umaskini utaukuandama kizazi na kizazi. Kumbuka, choice ya marafiki, choice ya watu wa kuvuta kwenye maisha yako ni choice ambayo itakufanya either uwe tajiri au uwe maskini. Anza kufanya choice ya watu sahihi, anza kuwavuta watu sahihi, hata kama ni ndugu yako lakini hana focus, anakushauri vitu vya ovyo, usimsikilize, mweke mbali. Sisemi umtenge, ila mweke mbali, asihusike kwenye masuala yako ya mafanikio. Siri zako ukiziweka wazi kwa watu ambao sio sahihi, wataziua. Utakuwa kama Samson aliyeuawa na Delila, utakuwa ni kama Yusufu aliyekuja kuteswa na wale ndugu zao. Sasa anza kuwa msiri wa ndoto zako, tafuta watu sahihi wa kuingia nao kwenye ubia wa biashara, ubia wa kazi, ubia wa huduma, au kuwapa nini mfanye ili uweze kufanikiwa. Usiwe ni mtu wa kumwaga mchele kwenye kuku wengi. Usiwe ni mtu ambaye hana focus. Usiwe ni mtu ambaye hajitumi. Usiwe ni mtu ambaye hapambani. Usiwe ni mtu ambaye anakaa tu story, umbea na vitu vya ovyo. Ukizingatia mambo yasiyo ya msingi, utakuwa sio wa msingi hapa duniani na maisha yako yatakosa thamani. Naitwa Kocha Johanessjohn. Ningependa ufuatilie channel hii kwa sababu nakupa uhakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Utakuwa mtu bora, utafanikiwa kuliko kawaida, utafanikiwa kwa njia rahisi na nyota yako itang'aa na maisha yako yatakuwa ya thamani sana. Utakuwa tajiri, utakuwa bilionea, utaacha historia ya kudumu na utakuwa hilo. Uhakika huo upo na maisha yako yatang'aa kuliko almasi. Thank you for watching. I'm called Johanessjohn, See you on the next lesson.